Tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia mchezo mzuri, ushindi mzuri, clean sheet nyingine kwa Mshery, goli lingine kwa Prince Dube, performance bora kabisa ya Stephane Aziz Ki. Young Africans imerudi kwenye njia yake. Simply unaweza kusema hivyo, Young Africans imerudi kwenye njia yake. Kila kitu kinaanza kuwa sawa, fitness ya players inapanda, wachezaji wana perform, kila kitu kinakuwa happy. Ni sahihi kabisa mtu akisema Young Africans inarudi kwenye njia yake.
Siri ni nini? Siri ni nini?
Siri ni kukaa chini, kufanya tathmini wakati tumeanguka, wapi pa kurekebisha. Kama uongozi, jukumu letu sio kuja kuwaambia wanachama kila kinachotokea kwenye kempu yetu. Jukumu letu ni kuhakikisha tunafanya kile ambacho wanachama wanastahili kukipata kwa maana ya ushindi. Na ninaamini wanachama Young Africans ambao tulikuwa nao kwenye nyakati ngumu watakuwa wanafurahia performance ya timu, na wale Yanga ambao wao walijikita kwenye kukosoa, kutukana, kudhalilisha viongozi, naamini na wao kuna somo watakuwa wamelipata. Sometimes taasisi hizi hasa za mpira kuna hatua zinapitia, inabidi watu wawe na vifua vigumu, wawe na maamuzi magumu, waweze kufanya maamuzi hayo kwa interest ya taasisi.
Gusa achia twende.
Engineer, ngoja kwanza wewe. Engineer Arafat Haji, wajumbe wa kamati ya utendaji hawapo Yanga kwa ajili ya kumuonea mtu. Yakifanyika maamuzi basi interest yake ni taasisi. Wote tunataka taasisi ifanye vizuri, taasisi iende mbele. Kwa hiyo ukiona maamuzi yamefanyika, either ameondoka mchezaji, ameondoka kocha, ameondoka Ally Kamwe, ameondoka mtu yote kwenye taasisi, basi uongozi wetu interest yake namba moja ni timu ifanye vizuri. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaambia wale wanayanga wenzetu ambao katikati hapa walitumia nguvu kubwa sana kutukana, kudharau watu, kudhalilisha watu kwa maneno ya hovyo, tuwaambie wajifunze kwenye mchezo wa mpira wa miguu, na sasa tuungane tena kwa pamoja, twende kwa nguvu kubwa. Tuna jukumu kubwa la kufanya kwenye Champions League baada ya mchezo wa mwisho kwenye ligi ambao utacheza tarehe 29 inshallah.
Gusa achia twende kwao imelipa.
Yaani sasa hivi Yanga ni kama mtu ambaye kachelewa airport. Hana muda wa kupoteza. Ukija uwanjani kipindi cha kwanza ni cha magoli, kipindi cha pili ni cha burudani.
Prince Mpumelelo Dube, dua imeendelea kufanya kazi.
Bouncer ana goli ngapi? Bouncer ana ngapi?
Tano na wewe
Bouncer nani sasa Ali?
Bouncer ana ngapi?
Nani?
Dube ana ngapi?
tano.
Tano.
5. Kashamfikia bouncer wenu.
Bouncer.
Kashamkamata bouncer wenu, tunaendelea sasa. Mwambieni bouncer.
Hii ligi ina mabouncer hii. Hii ligi ina mabouncer.
Sio ligi na mabouncer. Ligi na mshambuliaji bouncer. Mwambieni bouncer tayari chuma kimewaka 5 tayari, tunamwangalia top scorer pale juu. Inshallah mambo yakienda sawa sawa, huenda tukala mwaka mpya tukiwa na top scorer Prince Dube.
Ali Mzize naye anakuja sana.
Mzize bado unajua leo wallahi nakwambia Mzize ametoka kwenye injury na ndio maana unaona hachezi 90 minutes.
Bado.
Bado mwalimu anaendelea kumprotect. Kiwango chake cha leo hichi kinaonyesha dhamira yake ya kupambana kuja kufanya vizuri. Ni kama 40% hivi ya ubora wa Mzize ambao tunautafuta. Ikifika 100 Mzize mtakuja kukataa watu hapa.
Wale waliosema wanaenda Wydad. Yaani ikifika 100 itakuwaje sasa kwa wale waliokuwa wanasema
Sasa sio Wydad, ikishafika 100 itabidi iende PSG tena. Hatuwezi kupokea ofa ya Wydad.
Faransa tena hiyo.
Mzize huyu tuongee tena sio na Al Ittihad sio na nani, hapana. Hiyo itakuwa PSG, Olympique Marseille, unaongea bana Borussia Dortmund, ndio level hizo. Tukachukue ma euro sisi ma pound.
Musa achie inatembea sana siku hizi.
Nafasi mliopo, nafasi ya pili bila shaka inawafanya muendelee kutamani kwenye nafasi.
Yaani kimsingi nafasi tuliyokuwepo tunampumulia kwa karibu kabisa mtu aliyekuwa juu, na naamini ana feel pumzi yetu. Naamini kabisa aliyekuwa juu ana feel kabisa pumzi yetu ambayo tunampumulia hapa chini. Inshallah muda sio mrefu. Jana niliandika kitu kwamba hii siku ya haki inachelewa ila itakuja tu.
Siku ya haki.
Itafika. Siku ya haki inachelewa ila itafika tu. Ni swala la muda tu.
Wananchi wana enjoy Christmas ile.
Bado. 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 Yaani sisi ambao tumeiona Yanga ikifanya mazoezi, niwaambie wana Yanga hapa bado. Yaani bado. Ile mechi ya mwisho na Prison tulikuwa kwenye asilimia kama 50. Leo nimeona asilimia 60. Mwana timu ile imecheza kwa dakika 65 kwenye ile kasi yetu ya gusa achia twende kwao. Sasa mwalimu ndo anaipika hii. Tukipata gusa achia twende kwao ya asilimia 100, hiyo ndo mtaona balaa. Kipindi cha kwanza mtu anachukua 8, kipindi cha pili mtu anachukua 9. Hiyo asilimia 100 ya gusa achia twende kwao. Usimuona? Sasa hivi hakuna kulemba lemba kaka. Kikaa na mpira pasi 4 unapigwa faini. Sasa hivi taa taa kwao.
Kumbe wanalipishwa.
Taa taa kwao.
Ukikaa na mpira ukipiga piga chenga 4-5 ni fine. Wanajua wenyewe utaratibu. Piga chenga, kocha anaandika tu.
Maana wanagusa wanaachia.
Umegusa pale mpira dakika 3 peke yako. Wa nini? Huo sio mali yako.
Nataka kuondoka nao.
Wanataka watu mpira uende kwenye wavu. Ndio maana watu wanalipa viingilio hapa. Kwa hiyo gusa achia, tunaenda. Dodoma wana bahati hawa. Tulikuwa tuna test vitu vyetu leo. Kipindi cha kwanza kama wangekuwa sio watu jasiri wasingerudi hapa. Kama Dodoma wasingekuwa na kocha jasiri kacheza mpira, angewauliza wachezaji wake vyumbani, mnarudi au tuondoke? Wangekwambia tuondoke. Wewe unarudije moto ule she? Wewe unarudije moto ule? Ukianza watu wa hapa, huwezi kurudi.
Wanagusa wanaachia. Hadi kumbe ile asubuhi unasema kwamba Dudu asipige penalti ilikuwa kweli bwana.
Huwezi kurudi. Ni kweli.
Tukajua unatania.
Nyie msifikiri mimi nawatania ndugu zangu, nawaambia vitu vya ukweli. Tumemwambia Prince Mpumelelo Dube ni marufuku kugusa mpira wa